Kilio ndicho kimegubika eneo la Kayole na michirizi ya damu kila mahali, na kisha majeneza. Ni mauaji ya msururu yanayodaiwa kutanda eneo hili, mauaji yanayodaiwa kutekelezwa na muuaji mfyonza damu, sawia na yale yaliyodaiwa kutekelezwa na Joel Onyancha.
Kundi la watu limekuwa likizunguka likikatakata watu.
Hapa wakifanya maandamano kwa kutumia jeneza la kijana Brian, anadaiwa kuwa mwathiriwa watatu katika kipindi cha wiki moja. Inadaiwa muuaji huyo amekuwa akishambulia watu nyakati za asubuhi na jioni na kisha kuwakatakata kwa kutumia panga kabla ya kufyonza damu. Kijana Brian Ijumaa iliyopita akakatwa shingo.
Wakati ule mtu anaenda kubisha mlango afunguliwe, mtu anatokea tu mahali amevalia hivi kama mwanamke, amevalia matiti ya plastic na ameweka weave. Sasa huwezi jua ni mtu wa aina gani, anakuja tu anakukata, na hiyo imekuwa ni tisho kubwa.
Mlinzi mmoja akaponea mkononi mwa muuaji huyo. Kwa sasa amesalia kuuguza majeraha na kuhadithia yaliyojiri.
Kaa tu. Mimi sijamuona, nilikuwa naangalia upande mmoja. Sasa wakati nilikuwa naangalia upande mmoja, huyu jamaa akakuja. Sijaona upande mahali ambaye ametokea. Akakuja akanigonga na akatoroka.
Anaweza kuwa hayuko cell kwa sababu ni mtu anaweza kuwa ako katikati ya watu, lakini ni spirit iko ndani yake. Kwa hivyo anaweza kuwa amefungwa pale na hayuko pale, hako huku na hiyo roho yake bado inatembea.
Ni kisa kinachoendelea kuibua wasiwasi kwa sasa. Purity Mwambia, KTN Leo.